Mungu ni fundi na neno lake ni kweli, halina utapeli. Hakukubali kunyamaza nilipoonewa na shetani, kamtuma Bwana Yesu sadaka juu msalabani. Angekuwa mwanadamu angeshanipima kwa mizani, angegundua sifai, ningefutwa, angemuumba mwingine. Leo hii nimekubali. Fundi wa kubadili tabia, mtu mbaya kuwa mwema, fundi wa kubadili maisha, familia mbaya kuwa bora, masikini kuwa tajiri, aliyedharauliwa kuheshimiwa. Huyo ni Baba Fundi Komando. Aha.
Ukikumbuka ni wapi Mungu alikokutoa, vingi ulimsumbua, leo unamtumikia. Na wewe unajua wapi ulipomsumbua Mungu, tena unajua wapi ulipomkimbia. Na wewe unajua wapi ulipomsumbua Mungu, tena unajua wapi ulipomkimbia. Ulipotupiwa baharini, ukamezwa na nyangumi. Ulipotupiwa kwenye moto, wala hukuteketea. Ulipotupiwa baharini, ukamezwa na nyangumi. Ulipotupiwa kwenye moto, wala hukuteketea. Huyu Mungu ni fundi. Huyu ni fundi. Kweli ni fundi. Alipita katikati ya maadui. Mungu ni fundi. Aliyetembea juu ya maji. Kweli ni fundi. Anayebadili historia ya mtu. Mungu ni fundi. Sio mganga wa kienyeji. Kweli ni fundi. Sio mchawi wa kuruka na ungo. Mungu ni fundi. Hafananishi, halinganishi na chochote. Kweli ni fundi. Shikamoo Mungu we, wewe ni fundi. Shikamoo Mungu we, wewe ni fundi. Shikamoo Mungu we, wewe ni fundi. Twamuimbia, twamchezea, twamuimbia, twamchezea.
Ukichukua udongo huwezi muumba mwanadamu, kwa kupitia udongo Mungu kamuumba mwanadamu.
Wala yeye hajaumbwa, ila yeye ameumba. Uwezo wake mkubwa, hakuna darasa alosoma.
Tunaposema Mungu fundi, ni mengi tumeyaona, kututoa kwenye makundi makundi, kutufanya kuwa wana.
Hatukujua Biblia wala ndoto za kumtumikia. Leo tumejazwa na Roho pia na